Daudi Yanga, tumekata tiketi sisi kutoka mjini Dar es Salaam mpaka hapa Mbezi, au sio bwana? Lakini kubwa nataka nikusikie maneno machache na wananchi wakusikie dunia nzima, maanake tunapatikana dunia nzima. E bwana, ujio wa Arena TV kwako wewe kama mwanachama mshabiki wa klabu ya Yanga umeupokeaje?
Kwanza naitwa Daudi Lwena aka jina la maarufu Daudi Yanga. Ujio wa Arena TV kwa kweli nimeupokea kwa furaha kubwa, na niseme tu kwamba ni moja ya televisheni ambayo naamini itakuja kuteka katika soko la masuala ya michezo hapa Afrika pamoja na Tanzania. Nimeupokea kwa mikono miwili. Imekuja Arena TV, kwanza tuseme nimefurahi ujio wake na imekuja katika wakati sahihi ambapo kwanza imeingia katika kipindi Yanga tunakwenda kuweka historia kuchukua ubingwa wa muda wote, mabingwa wa muda wote, ubingwa mara ya 28, na vile vile katika historia nyingine ambayo itakuja kudumu katika miaka yote ambayo itaweka rekodi ya televisheni kuliko televisheni zingine ni kwamba Arena TV ndo televisheni pekee ya michezo ambayo inatoa habari za Yanga kwa wakati, yani kabla TV zingine hazijatoa yenyewe inatoa, na kwa bahati nzuri imekuja na kadi mpya za wanachama wa Yanga zimekuja kama unavyoona, TV mpya naona kadi mpya za wanachama wa Yanga kama unavyoona, hii hapa ya zamani, hii huku ambako zamani ilikuwa mambo ya analog ilikuwa hii hapa ya zamani. Sasa hivi tuna mfumo wa kadi mpya hii hapa. Kwa hiyo kama mwana Yanga hujajiandikisha huwezi kutamba wewe ni mwana Yanga kama hii kitu huna. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukajiandikishe upate kadi yako mpya, na hii kadi inakuja kutoka na Arena TV nayo ndo imekuja kutokea ndani ya bara letu la Afrika, ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Tuseme nimeupokea kwa ujio mkubwa na niwapongeze timu nzima ya Arena TV ikiongozwa na mkurugenzi na wafanyakazi wote wa Arena TV. Tumewapokea kwa mikono miwili na nawaomba mashabiki wote wa mpira wa nchi yetu, hususan mashabiki wa mabingwa wa muda wote ambao ni mashabiki wa Yanga, mashabiki wa ndugu zetu wale wanaowashawasha moto viwanjani ambako nadhani wenyewe mnawajua wa upande wa pili kule. Niwaombe pia mashabiki wa timu za mitaani, timu zote ndogo ndogo hapa nchini na nje ya nchi, wote tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunaisapoti Arena TV kwa sababu ndo television ambayo imekuja kwa wakati sahihi na ambayo kwanza ina rangi takatifu duniani, ndio hii hapa.
Bwana Daudi Yanga, umelonga vizuri. Nataka nitumie uzoefu wako.
Ndio.
Najua wewe una umri mkubwa kwenye ushabiki wa klabu ya Yanga. Nataka uniambie kwa uzoefu wako pia, wewe ni mtu kusafiri sana nje ya nchi, Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Umepata kuiona channel ambayo inatoa taarifa za klabu moja tu kwa marefu na mapana yake, kama ambavyo Arena TV tumejinasibisha kwamba sisi tutakuwa wa kwanza baada ya uongozi wa klabu ya Yanga, tutafuata sisi kutoa taarifa za klabu ya Yanga. Kwa uzoefu wako umewahi kulisikia ile Afrika Mashariki na Kati?
Hilo sijawahi kulisikia. Hii ndio itakuwa television ya kwanza. Itakuwa television ya kwanza ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa kweli mimi kama shabiki wa Yanga nimefurahi sana ujio huu, na naamini mwana Yanga yote akiwa anahitaji kupata taarifa ya Yanga kwa muda sahihi, nayo wa kwanza ataingia kwenye page kule YouTube ya Arena TV na Instagram ya Arena TV ili waweze kupata habari kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo niseme tu niwaombe wanaweza kajoini kabisa kule, kujoini kabisa ili wawe tayari marafiki wa moja kwa moja ndani ya Arena TV, ambapo inapotokea taarifa waweze kupata taarifa kwa wakati, wakapigiwa kengele nganja kwenye simu yake, ambapo akisikia nganja anatoa simu nini tena huko, anakuja ananuka anachukua simu yake ya smartphone. Akishachukua simu yake ya smartphone anakuja anapekua pekua, anakuta notification imekaa pale inamuonyesha kabisa Arena TV. Anajua Arena kuna nini huko? Arena TV. Akija kufungua anakuta mama shangaa Aziz Ki atua ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kujua lini tunaenda kumpokea, unaweza kujua anakuja kucheki Simba wa msajili Azizi Ali ambaye labda wa Mtongani, Mtoni Mtongani. Kwa hiyo ni rahisi kupata taarifa kama hizo kwamba kuna taarifa ipi kwa wakati sahihi kwa upande wetu wa Yanga, au ukasikia kwamba Yanga yakabidhiwa ubingwa kwa mara ya 28. Lile kombe kuliona mtu kiongozi gani wa Yanga kulishika kwa mara ya kwanza, au mchezaji gani wa Yanga kulishika kwa mara ya kwanza, ukimtoa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, beki bora Tanzania, beki anayelipwa thamani Anayelipwa pesa nyingi Tanzania, Bakari Nondo Mwamnyeto, beki la dunia, ambako baada ya kulishika yeye lile kombe kwa mara 28, je, mchezaji gani wa kwanza atamkabidhi kumpa kushangilia nalo? Na baada ya hapo atakimbilia kwa upande wa mashabiki. Mashabiki gani wa kwanza kupokea lile kombe? Je, atakuwa wa jinsia ya kike au shabiki wa jinsia ya kiume? Utaitazama naamini hivyo vitu kupitia Arena TV. Vitu kama hivi itakuwa kweli kwetu itakuwa ni furaha, na tuseme nimefurahi na wengi wamefurahi. Niliposti siku moja kwenye Instagram kwamba bwana kuna TV inaitwa Arena TV. Kwa kweli watu wengi tuseme wamelipokea vizuri, na niona hata leo kwenye taarifa ya kwenye viongozi walikuwa wanazungumza na vyombo vya habari, niliona ndio ilikuwa TV ya kwanza kutoa taarifa ya kuhusiana na hili swala la Yanga. Kweli nimeamini Arena TV ni television ambayo itakuwa inatoa habari za Yanga zikiwa za wa kwanza kabisa. Kwa hiyo nikuombe usikae mbali na televisheni hii hapa ya Arena TV.
Bwana mtazamaji wa Arena TV, mwananchi, mshabiki wa klabu ya Yanga, klabu yenye umri mkubwa zaidi na pia klabu yenye mafanikio makubwa zaidi toka historia nchi ilipoanza kuandikwa. Ndio klabu ambayo ina umri mkubwa kuliko hata taifa la Tanzania. Nataka nikuambie kwamba hii Arena TV ndio sehemu pekee, ndio chimbo pekee la kupata madini yote yanayohusu klabu hii, kuanzia usajili, pia kuanzia zile, na Yanga wao hawana tetesi za usajili, wanasajili, unajua bwana. Lakini pia tunajua kuna suala la usajili ama kujiandikisha kidigitali kwa upande wa TEHAMA kwa wanachama, mfumo wa kisasa zaidi Afrika Mashariki na Kati upo ndani ya klabu ya Yanga. Lakini sio hivyo tu, klabu ya Yanga ndio klabu iliyofanya mabadiliko ya kiuendeshaji ya kileo tunasema, ama ya kisasa ama ya kidunia. Lakini sio hivyo tu, Yanga ndio wanaelekea kwa mabingwa mara 28 katika mpira wa Tanzania. Mimi niseme nini tena zaidi kuambia kwamba Arena TV, nenda kule mitandaoni ama mitandao ya kijamii, kuanzia ushuani kabisa pale Instagram, lakini pia nenda pale maeneo ya TikTok, nenda Twitter, nenda mpaka Facebook, jina ni moja tu, Arena TV. Lakini mjini YouTube sasa, hapo unapoona sasa hivi ndio uwanja wetu wa kujidai. Tafuta Arena TV ili uwe wa kwanza kuhabarika kwa habari moto moto zinazohusu klabu bingwa Tanzania na wazungumza Young Africans Sports Club.